Kati ya kitu ambacho kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni moja ya kipindi ambacho kimerushwa kupitia EFM radio ya kwake Majizo, Majizo ambaye tunajua ni mume wa Elizabeth Michael, lakini pia ni baby daddy wa kwake Hamisa Mobetto. Sasa kwenye kipindi ambacho kinaongozwa na Mpoki, Dina Marious wamefanya kutoa story ambayo inamhusu Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia akihusishwa na mababa wengine wengi tu, jambo ambalo limezua taharuki na kuleta stori za hapa na pale, of course, kwa sababu kwa takriban miezi kadhaa mpaka hivi sasa kumekuwa kukisikika story kwamba Dylan ni mtoto wa Billnass. Of course yeye Mpoki baada ya hiyo exclusive kupitia EFM aliweza pia kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaweka tegua kitendawili, akasema wakongwe kazini, akamtagi Dina Marious. Lakini sasa wakati akiposti hivyo watu wengi sana walikeleka na wakapita pale wakamporomoshia maneno ya hapa na pale. Ukiacha watu kumporomoshia maneno, wapo pia ambao walimuunga mkono, na so baada ya kuona anakula vichambo vingi sana ikabidi afunge comment na watu hawakuweza tena kucomment kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia watu wakaanza kuishare ile exclusive interview ya kwake Mpoki ambayo anaelezea kwamba mwanzo Diamond Platnumz alidate na Hamisa Mobetto, wakafanya mpaka ngoma ya Salome, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana sana sana, na hapo ndipo Hamisa akashika ujauzito. Lakini baadaye mtoto akaja kuzaliwa, ikajulikana mtoto ni wa Jagwa. Sasa wakafanya vipimo vya DNA test na Diamond Platnumz akakubali kabisa kumlea Dylan. Lakini pia wakati amekubali kumlea Dylan, as time goes on, mtoto akaendelea kukua na akaanza kubadilika, mtoto finally akafanana na Billnass, na hapo ndipo utata zaidi ukaibuka. Na kwa maelezo ambayo ameyatoa Mpoki, akadai kwamba Mama Dangote akachukua jukumu la kwenda kwa mganga wa kienyeji, na baada ya kufika huko huku na kule ramli zilivyofanyika, akarealize kabisa kwamba Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Akaongea vitu vingi Mpoki, alitumia msemo akisema kwamba Mama Dangote alijua mwanae, yani Dylan mjukuu wake ni kuku, baada ya kufanyiwa manyanga na mganga wa kienyeji akaona ni kambale. Sasa hapo alimaanisha kwamba yani wakati akicheki alikuwa na imani kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini baadaye kwenye ramli za mganga mtoto akaonekana ni sio kabisa wa Diamond Platnumz, na hicho ndio chanzo cha familia ya Diamond Platnumz kujivua gamba na kutokutekea kabisa kuhusiana na Dylan. Na akaongeza zaidi akidai kwamba child support zimekata na Hamisa Mobetto anaona aibu hata kuomba child support. That's why pia ameamua kusimama kidedea kulea watoto wake yeye mwenyewe. Interview ya kwake Mpoki imekuwa gumzo sana na watu wanaizungumzia sana sana sana, na wengi wao wameanza kuchukua picha za Dylan wakizikompea na za Billnass, lakini pia wakianza kudhihirisha kwamba kile kinachosemwa na Mpoki yawezekana kikawa kweli kabisa, kwa sababu hata kwa mfanano tu Dylan kamfanana sana Billnass. Jambo hili limekuwa gumzo na nakusomea komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wakati nakusomea na kupa pia fursa ya kunipa komenti yako hapo chini kwa box la maoni. Fanya hivyo na nakuhakikishia nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili. Moja kwa moja na kupeleka kwenye comment. Kuna wanasema kweli mtoto anafanana na Billnass, haswa hapa tumepigwa kabisa, anasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema sema kwenye hiyo radio watu wanaongea hovyo hovyo bila hofu. Juzi nilimsikia mdada mmoja kwenye kipindi cha Kinakumbuka akawa anamwambia mwenzie, na wewe mimba zako kila siku unazitoa kama Wema Sepetu, halafu wanaangua kicheko kama wanamdhihaki fulani hivi. Nimetafakari sana kuhusiana na watu wa vipindi vya EFM. Kuna mwingine pia akasema ila ukichunguza kwa nini ni ukichunguza kwa makini ni kweli huyo mtoto kafanana na Billnass kabisa, ila sasa mimi napita tu. Huyo kaongea hivyo. Lakini kuna kusema ila inahuzunisha sana kuona asilimia kubwa ya watu ambao wanapita hapa wanasapoti kuona mtoto anazungumziwa kwa namna hiyo. Sijui ni nani Anawaambia mfanye vitu mnavyovifanya. Ina maana nyinyi nyote mmefanana na baba zenu. Kiukweli mnatia aibu, mnadhalilisha na mnaweza mkafanya watu waonekane wabaya kwa hiki ambacho mnakifanya. Mimi simjui Dylan personally wala Hamisa Mobetto, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, of course it is disappointing na nimejisikia vibaya sana. Hata kama ni kweli, basi msubiri mpaka mama wa mtoto aseme hivyo. Kwa kuendelea kufanya hivi, mnafanya situation ya mtoto na mama iwe mbaya zaidi. Kiukweli badilikeni, sio kila kitu cha kuzungumza. Maisha ya watu binafsi jamani, yasiwe yanaingiliwa sana sana, maana ina disappoint kinoma noma. Kuna mwingine anasema inahuzunisha kuona asilimia kubwa wanasapoti swala la mtoto kuwa kwenye vinywa vya watu wazima na kufananishwa sijui na nani, ni wanawake, alafu ambao wengine yamkini ni mama tayari uchungu wa mtoto wanaujua. Wengine wako mbioni kuitwa mama hapo baadaye. Kuna vitu vya kuchekelea, lakini sio jambo kama hili la kumzushia mtoto ambaye bado hajui chochote, aidha ni kweli ama si kweli. Inakera, badilikeni wanawake, mlipaswa mumkingie kifua Hamisa Mobetto na sio kumpondea. Na mwingine amesema namuonea huruma Dylan, ila hapa namlaumu Hamisa Mobetto, tamaa ya pesa imemponza. Wewe ndo uonyeshe baba kamili wa mtoto wako, ndo umemwandalia hayo maisha mtoto kwa tamaa zako za pesa na umaarufu. Ndo maana Diamond alisema bitch is dying for fame. Kuna mwingine pia amesema yeye dudu yake kaiweka wapi? Sasa huyu anamzungumzia Mpoki akiuliza yeye dudu yake kaiweka wapi? Mbona hatuoni mtoto wake? Kumbe wanaume wenye ndevu ni wapumbavu kiasi hiki, na mtoto wa mtu anakuwa main story kwenye studio kama hiyo. Shame on you mafala tu. Wamejikalia pale kuzungumzia mtoto mdogo asiyejua chochote. Ni maoni ya wadau mitandaoni ambao wamekereka sana na kauli ya Mpoki. Lakini pia nikwambie maoni yao yapo mengi sana sana sana, lakini tu kwa ufinyu wa muda sitoweza kuyapitia yote. Hivyo nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe ulotenga muda wako kupita hapa. Yes, nafurahi na nashukuru sana kwa support ambayo unatoa. So tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu kwa hivi sasa sina lingine ambalo ningeliweza kulishia na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.